ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أولا وطاعته. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Enyi ndugu Waislamu, unwani ya hotuba yetu leo, wujubu nusrati almadhlumina walmustad'afin, ulazima wa kuwanusuru waliodhulumiwa pamoja na watu wanyonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turja'una fihi ila Allah, mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokuwa imekifanya. Wa hum la yudhlamun, na wao siku hiyo hawatodhulumiwa. Siku ya Kiyama hakuna dhulma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La dhulma al-yawm falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kila mmoja atalipwa kwa kile alichokuwa amekifanya duniani. Kwa hiyo mniogope siku hiyo. Enyi ndugu Waislamu, miongoni mwa makosa yaliyokatazwa kwa ukali na uzito mkubwa katika Uislamu ni kosa la kudhulumu bila kujali anayedhulumiwa, bila kujali aliyedhulumiwa rangi yake, kabila lake, utaifa wake, utajiri wake na umaskini wake. Madamu amedhulumiwa, dhulma imekatazwa. Dhulma kwa aina zote ni haramu, iwe dhulma ya mtu mmoja mmoja, iwe kwa taasisi, taasisi kwa taasisi, au iwe nchi kwa nchi. Dhulma ni dhulma, na dhulma haikubaliki ndugu zangu. Dhulma haikubaliki mahala popote katika jamii yote, watu waliostaarabika. Dhulma haikubaliki. Dhulma inautenza utukufu wa mwanadamu. Uislamu unatutaka kumnusuru aliyedhulumiwa na kumuonya na kumkataza anayedhulumu na kuzuia dhulma isipatikane katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mtu aliyodhulumiwa tunajua huyu amedhulumiwa, lakini huyu mtu amedhulumu tunamnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kule kumkataza na kumuonya ndiyo kumnusuru. Hii ina maana ya kuwa mtu asikubali na jamii isikubali kuona dhulma inatendeka mahala popote. Na ukimwona mtu ambaye anadhulumiwa, jitahidi kadri utakavyoweza kuweza kumsaidia, kwani kuto kumsaidia ni kuifanya dhulma iendelee. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man udhilla indahu mu'min, yule ambaye atadhalilishwa, atadhulumiwa muumini na akaona, anajua ya kwa fulani anadhulumiwa, fulani anadhalilishwa, wa huwa yaqdiru ala an yansirahu, na yeye ana uwezo wa kumnusuru, falam yansurhu, na asimnusuru. Unajua, umesikia fulani anadhulumiwa, anadhalilishwa, na uwezo wa kumnusuru unao, ukakataa kumnusuru, sikiliza matokeo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, adhallahu Allahu yawma alqiyama ala ruusi alkhalaiqi, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamdhalilisha na yeye siku ya Kiyama mbele ya halaiki ya watu, mbele ya halaiki ya viumbe, na yeye atamdhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiona mahala popote mtu anadhulumiwa, haki yake inaporwa, inachukuliwa, Saidia kadri ya uwezo wako. Ndugu Waislamu, kutokana na ubaya wa dhulma, ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kijana wa miaka 20 na kidogo alijiunga katika chama cha kijamii kinachojulikana Hilful Fuduli. Kilikuwa ni chama cha kijamii cha kusaidia watu waliodhulumiwa. Imepokewa katika sira ya kuwa makabila ya Kikuraishi yalikusanyika kwa Abdullah ibn Jud'an. Kutokana na utukufu wake na utu uzima wake, yale makabila yakajikusanya, yakaazimia maazimio yafuatayo. Yakasema, alla yajidu bi Makkah madhluman min ahliha, asipatikane mtu wa Makka atakayedhulumiwa. Yaani makabila ya Kiarabu yalikusanyika nyumbani kwa Abdullah ibn Jud'an, wakazungumza kuhusu kumtetea na kumnusuru mtu aliyedhulumiwa. Wakaazimia yafuatayo, wakasema, alla yajidu bi Makkah madhluman min ahliha wa ghairihim, asipatikane mtu katika mji wa Makka atakayedhulumiwa na mtu mwingine yote asiyekuwa mtu wa Makka. Man dakhalaha min sairi nasi, aliyeingia hapa hata kama si mtu wa Makka, ametoka huko alikotoka akaingia Makka, tusikubali adhulumiwe haki yake. Isipokuwa wakakubaliana ya kuwa ikiwa atatokea mtu atadhulumiwa hapa Makka, sote tusimame pamoja na aliyedhulumiwa na tumkamate aliyodhulumu, tumshikilie aliyodhulumu mpaka arejeshe haki ya watu. Makuraishi hicho kikundi wakakiita Hilful Fuduli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kijana mwenye umri wa miaka 20 na kitu alijiunga katika chama hiki, chama cha kuwasaidia na kuwatetea wanyonge. Na mpaka baada ya kupata utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laiti ningeliitwa tena katika chama kama hicho ningelikubali, ningejiunga na chama hicho, chama cha kuwatetea waliodhulumiwa. Kama mfano hapa Ilala, tuamue kuwa hatodhulumiwa mtu hapa Ilala kwa hali yote ile, tutasimama na aliyedhulumiwa mpaka haki yake ipatikane. Na huo ndio Uislamu, ndugu zangu. Muislamu haridhii na hakubali kuona dhulma inatendeka mahala popote bila kujali aliyedhulumiwa, hata kama aliyedhulumiwa si Muislamu, kwa sababu amedhulumiwa, basi Waislamu wana haki ya kumsaidia, wana haki ya kumtetea, na wasipofanya hivyo itakuwa wanairuhusu dhulma iendelee, na dhulma hii itakuja kuwatafuna siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atufanye watetezi wa haki na atuweke mbali na sifa ya kudhulumu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu, faqad faza almuttaqun, kwani wamefuzwa mchao Mwenyezi Mungu. Enyi ndugu Waislamu, kama tulivyosema katika hotuba yetu ya kwanza ya kuwa ni lazima sisi kama Waislamu ni lazima tusimame na mtu aliyodhulumiwa. Ni lazima kwa Waislamu na wapenzi wa amani duniani kote wasimame pamoja na watu waliodhulumiwa. Na kwa hivi sasa, ndugu zangu, dhulma kubwa inayoenea duniani, inayoendelea duniani ni dhulma ya Israeli dhidi ya Palestina. Israeli imetangaza wazi ya kuwa haipendi amani wala haiheshimu haki za binadamu. Matendo yanayofanywa na Israeli dhidi ya raia wa Palestina yanavuka mipaka, ni uadui kwa ubinadamu. Siku ya Jumanne ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2023, raia wa Palestina Waliona ya kuwa waende katika hospitali ili kunusuru maisha yao, wakiamini ya kuwa pamoja na ubaya wa Israeli, pamoja na ushenzi wa Israeli, hawatofanya chochote kama watu watakimbilia hospitalini. Wapalestina wengi wakakimbilia hospitalini. Hospitali inaitwa Al-Mustashfa Al-Ahli Al-Arabi, ni hospitali kongwe, ni hospitali ya umma iliyojengwa mwaka 1882. Hospitali hii inamilikiwa na kanisa la Anglikana, wala si hospitali ya Uislamu. Ilipofika majira usiku, adui Israeli alirusha maroketi, alirusha makombora na kuishambulia hospitali hiyo. Watu zaidi ya 500 wamepoteza maisha na watu zaidi ya 600 wamejeruhiwa. Ndugu Waislamu, haikufikiriwa kabisa kama Israeli inaweza kufanya unyama kiasi hicho, unyama mkubwa kiasi hicho, unyama wa kuwapiga watu wakiwa hospitali. Ndugu Waislamu, Mayahudi hawana dini wala hawaheshimu dini. Mayahudi wanamtukana Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wanasema ni mtoto wa zina, fal iyadhu billah. Mayahudi walimtafuta Nabii Isa ili wamuue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwababaisha, akamleta mtu mwingine wakamkamata, wakamuua na wakamsulubu, wakidhani ya kuwa wamemsulubu Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Mayahudi hawa wanawaua watu waziwazi, ndugu zangu, hawana ubinadamu. Wapalestina ndugu zangu ni watu kama sisi. Wapalestina si kuku wa kuchinjwa wala si panya wa kuuliwa. Wanaamini kama sisi, wanadamu kama sisi. Palestina ni ndugu zetu, na hawa wanapopiga wanaua Waislamu na wasio kwa Waislamu. Ndugu zangu, lazima matendo haya yakome, na kila mpenzi wa amani akatae dhulma dhidi ya Palestina. Kama anavyokataa dhulma mahala anapoishi, basi pia akatae dhulma dhidi ya Palestina, na awaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru. Ndugu zangu, jambo la kushangaza ya kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lipo kimya katika jambo la Palestina, lakini tunakumbuka ya kuwa Saddam Hussein alivamia Kuwait tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1990. Saddam Hussein alivamia Kuwait, akaingia Kuwait, na baada ya siku mbili akawa ameshaishika Kuwait nzima. Mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 akawa tayari Saddam Hussein ameshaitawala Kuwait nzima. Ilipofika tarehe 9 ya mwezi wa 8, Saddam Hussein akafuta uhalali wa mabalozi wote waliokuwa pale Kuwait, kwa kuwa Kuwait tena sio Kuwait, Kuwait ni sehemu ya Iraq. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halikufumbia macho jambo hilo. Marekani ilishawishi nchi kadhaa wa kadhaa, na azimio likapitishwa kwa Saddam Hussein apigwe. Marekani pamoja na washirika wake nchi takriban 30 zikaungana dhidi ya Iraqi, zikampiga Saddam Hussein na kumuondoa katika mipaka ya Kuwait. Mpaka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1991 ilikuwa ndio siku ya mwisho ya utawala wa Saddam Hussein katika nchi ya Kuwait. Ikiwa haya waliyafanya kwa Kuwait na wakampiga Saddam Hussein, wanashindaje kuyafanya haya kwa Israeli ambayo imepora ardhi ya Palestina? Kama ambavyo Saddam alipopora ardhi ya Kuwait, na ndivyo Israeli ilipopora ardhi ya Palestina. Wapalestina wamejikusanya pale mwaka 1948 wakachukua ardhi ya Palestina kwa nguvu. Kama haya waliyafanya Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waliyafanya kwa Saddam Hussein, mbona hawayafanyi hivi sasa kwa Israeli? Na rais wa Marekani anaunga mkono Israeli na anasema ina jihami kutokana na Hamas. Hicho ni kisingizio. Hamas ni kikundi cha kisiasa na Hamas ni watu, kama watu 40,000. Leo unakwenda kuua mamilioni ya watu kwa sababu ya watu 40,000. Hata maeneo mengine wanapiga mahala ambapo Hamas hawapo. Wana roho ngumu kiasi gani watu hawa? Leo binadamu anaweza kuwa mtu mbaya, akampiga mtu, akiona mtu anapoteseka anaweza kumuonea huruma, lakini hawa hawana huruma.
Nyoyo zao zimekuwa ngumu kama mawe au zaidi ya mawe. Hakuna njia nyingine ndugu zangu, ni lazima Waislamu na wapenzi wa amani duniani tuungane dhidi ya Israeli. Na wale ambao hatuwezi kufika kule Israeli, hatuwezi kufika Palestina, tuombee dua ndugu zetu na tuwasaidie kwa hali na mali, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru ndugu zetu wa Palestina. Ndugu Waislamu, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumempata balozi wa Palestina nchini, amekuja hapa msikitini kwetu na atazungumza baada ya sala. Ana mazungumzo mazito sana, ana mazungumzo ya hisia kweli kweli. Yeye ni Mpalestina, atazungumza. Itakuwa si vizuri Muislamu ukaondoka ukaacha kumsikiliza mjumbe, ukaacha kusikiliza ujumbe aliyokuja nao kwako wewe kama Muislamu, kama wewe mpenzi wa amani, kama wewe mpenzi wa ndugu zako Waislamu. Uislamu hauna mipaka ndugu zangu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu, wa Palestina ni ndugu zetu, na udugu wa imani ni mkubwa kuliko udugu wa damu. Udugu wa imani haufi mpaka milele, mpaka kiyama peponi insha Allah. Udugu wa imani utakuwepo kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Watu wa peponi Allah anasema tutaondolea nyongo na watakuwa wote ni ndugu. Udugu wa imani haufi. Wa Palestina ni ndugu zetu katika imani, lazima tuguswe na shida wanazozipata ndugu zetu. Na wallahi wabillahi watallahi, Uislamu wetu utakuwa hauna thamani, hauna kima, hauna mizani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hatukuguswa na matatizo yanayowafika ndugu zetu Waislamu. Kwa ni kuombeni ndugu Waislamu, baada ya sala tusiondoke, tusubiri. Tutakuwa na sala ya janaza ya ghaibu, tutakuwa na dua, tutakuwa na kunuti ndani ya sala. Tushirikiane mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa fadhila zake awape nusra, awape ushindi ndugu zetu wa Palestina. Allahumma alayka bil yahudi sahayina, Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka, Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'alhum ghanimatan lil muslimin ya rabbal alamin. Allahumma inna ikhwanana fi Filastin madhlumuna fansurhum, madhlumuna fansurhum ya nasir al madhlumin. Ay ndugu Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake awape nusra ndugu zetu wa Palestina. Hadha wa sallu wa sallimu ala sayyidina Muhammadin bi amri min Allah Subhanahu wa Ta'ala, haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم على خليفة الأول أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم على جماعة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وخذل الكفرة المبتدعة في الدين. اللهم عليك باليهود الصهاينة، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم إن إخواننا في فلسطين مظلومون فانصرهم، مظلومون فانصرهم يا ناصر المظلومين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.